Tuko na Mikoi Kisugu kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi hapo jana, mnyama Simba ametoa thank you. Sio thank you moja kama ambavyo tumezoea, ni kwamba hawahitaji kupoteza muda. Wachezaji saba wameachwa kwenye kikosi cha mnyama Simba. Mikoi Kisugu wanasemaje? Maneno yamekuwa mengi, baadhi ya watu wanaamini kuna wachezaji hawakustahili kupewa thank you. Mikoi yuko hapa, tutazungumza. Kwema kaka?
Ah, njema. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Uko vizuri.
Tumeamka salama siku ya Ijumaa. Tuseme tu neno moja, Ijumaa karimu. Moja katika siku muhimu sana hususan katika watu ambao wenye imani ya Kiislamu. Basi ni leo tumeamrishwa pale ambapo mnapokwenda kusikia azana, basi fungeni na biashara zenu ili kwenda kufanya ibada katika siku ya Ijumaa.
Na Mikoi atafanya
Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi na imani kwamba atanilinda na nitakwenda kufanya hivyo.
Sawa Mikoi, tumekuwa tukizungumza tetesi mbalimbali za usajili, lakini pia tukiwa hatukuzungumza sana kuhusiana na wachezaji ambao panga litawapitia. Hapo jana klabu ya Simba rasmi imewapa thank you wachezaji takriban saba. Wengine ilikuwa tayari imewatoa kwa mkopo dirisha dogo la usajili, lakini wengine bado walikuwepo kwenye kikosi cha mnyama Simba. Tuanzie hapa, majina mbalimbali yameonekana kwenye hicho kikosi: Chamou Karaboue, Nabi Kamara, Edwin Balua, Joshua Mutale, Awesu Ali Awesu, Omari Omari pamoja na Musa Pimpini Kamara. Mikoi Kisugu.
Ya kwanza ni upongeze sana management ya Simba kwa maamuzi ambayo waliochukua. Niliwahi kusema kwamba tunapokwenda katika usajili kuna vitu viwili vitatokea. Kuna watu watatoka na kuna watu wataingia. Na katika watu kutoka, yawezekana kuna kipenzi chako unachokipenda kinatoka. Lakini kwa sababu tuliowapa dhamana, wao ndio na mamlaka kusimamia kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri. Wao ndio wamefanya maamuzi, hakuna namna sisi tuweze kukubalia. Leo ukiangalia katika listi ya wachezaji ambao walioachwa katika klabu ya Simba, waliopewa thank you katika klabu ya Simba, mchezaji mpaka hivi sasa tuliyekuwa naye aliyekuwa anatutumikia ni Nabi Kamara. Leo hii tuna takriban miezi 6 mpaka miezi 7 Pimpin Kamara goalkeeper wetu ambaye alikuwa goalkeeper namba moja toka apate injury. Kwa hiyo tuna muda mrefu hatukuweza kumtumia. Leo unapokwenda kumzungumzia Joshua Mutale Budo, maana yake alikuwa huko anaocheza, alikuwa kwa mkopo, alikuwa bado mali ya Simba. Unaenda kumzungumzia Kalamu huko alikokuwa, maana yake alikuwa anacheza bado ana mkataba Simba. Maana yake nini? Maana yake hizi nafasi zilikuwa wazi ndani ya klabu Simba. Leo hii kupewa wao thank you, maana yake kwamba management ya Simba wanakwenda kukava hizi nafasi. Leo hii unamzungumzia mtu Edwin Balua ambaye alikuwa na takriban mwaka mmoja na Samson. Kwa hiyo kwangu lazima niseme kwanza, lazima niupongeze management ya Simba. Naamini katika hao waliotoka ni wachezaji bora, lakini naamini watakaokuja watakuwa bora zaidi. Lengo kubwa la management ya Simba kuona namna ambavyo wachezaji hawa kila mmoja anakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuitumikia Simba na yeye anapata nafasi kwenye Simba. Na hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba viongozi wa Simba kwa namna ambavyo walivyokuwa na mikakati, walivyokuwa na mipango imara kuelekea ligi ya NBC mwakani, kwa maana na mashindano yote ya mwakani na kwenda kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Nimesikia baadhi ya watu wanalalamika. Ndugu yangu aliyekuwa diwani Bwana Koelo aliniambia Kisugu na Kamara pia na Pimpin pia.
Wengi wamelalamika kuhusiana na Pimpini Kamara, Mikoi.
Hakuna anayekataa uwezo wa Pimpin Kamara, lakini ni maamuzi ambayo tayari management wamechukua. Lakini mimi naamini kabla viongozi hawajafanya maamuzi ya thank you, kwanza wanakaa na technical bench, wanafanya tathmini iliyokuwa sahihi.
Wakati mnakwenda kwenye kikao kwenda kufanya maamuzi nani atoke, cha kwanza mnafikiria nani anaingia. Je, huyu aliyetoka na huyu anaingia performance zao zikoje? Huyu aliyetoka na huyu aliyekuwepo performance zao zikoje? Leo unapokwenda kumuondoa Camara Pinpin, maana yake goalkeeper tuliokuwa naye ni Kasari. Kabla hujashutumu, kabla hujaonyesha kidole, nenda kafanya assessment nzuri ya Kasari toka aje kuitumikia nini Simba Sports. Mi kwangu niseme sio mnafiki, Kasari anatosha.
Mikoi, mashabiki wengi wa Simba kabla hata msimu hujaisha walikuwa wameshapoteza imani na Tanja Kasari na walikuwa wanasema ni bora arejeshwe Pinpin Camara kuliko kusalia na Tanja Kasari. Unadhani wanaona nini sana kwa Pinpin Camara na hawakioni kwa Kasari ambacho wewe unakiona?
Kwanza niheshimu mitazamo yao. Mimi kawaida huwa naheshimu mtazamo wa mtu yoyote, ndio mtazamo wake, lakini niwakumbushe kabla hawajazungumza hayo, wende wakafanya assessment nzuri ya Kasari toka awe goalkeeper namba 1 wa Simba mpaka tunakwenda mwishoni kwenye ligi NBC. Wende wakafanya tathmini nzuri kwenye mashindano ya CRDB, Simba wanakwenda kuwa bingwa tokea Kasari akae golini. Wende wakafanya tathmini nzuri katika kombe la Muungano, Simba anakwenda kuwa bingwa, nani alikuwa golini? Bado kumbukumbu zangu zinaonyesha Kasari toka akabidhiwe mikoba kwenye klabu ya Simba, Simba haijawahi kupoteza pointi 3 Kasari akiwa golini.
Toka akabidhiwe.
Toka akabidhiwe. Yaani maana yake Kasari yuko golini, hakuna mechi ambayo Simba waliotoka kichwa chini cha kuona namna ambavyo leo tumepoteza pointi 3. Lakini kuna ushindani namna mbili kwenye Tanzania. Kuna ushindani wa ligi NBC, alafu kuna bifu la ushindani la Simba Yanga. Kabla ya Kasari tuna historia mbaya kuitengeneza huko nyuma. Wenzetu wanakwenda kutuwini na wanapata nini? Matokeo. Lakini toka Kasari akae golini aje, hawa jamaa hawajachukua point 3 kutoka kwa Simba. Kwenye mechi 3 Kasari yuko golini. Kwenye mechi 3 Kasari yuko golini dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi moja tumewini kombe la Muungano. Mechi ya pili mna kumbukumbu nayo nzuri, sipendi kuirudia. Kasari akiwa golini, kila mmoja ana imani kwamba ile mechi tulistahili sisi kupata pointi 3. Kwa hiyo mimi naamini kila mwana Simba ana uwezo wa kutoa mawazo yake, kila mwana Simba ana uwezo kutoa mtazamo wake, lakini mwisho wa siku unatakiwa kufanya assessment makini ili kujua namna ambavyo kwa nini viongozi wa Simba wamefanya maamuzi magumu kama haya.
Na Kasari anatosha kuelekea msimu unaokuja wa 2026 2026.
Yes, ndio goalkeeper wa Simba. Na kila mwana Simba hapa ndio anahitaji kutoa support kwa Kasari, kuna namna ambavyo na kumwombea na kwenda kutimiliza kazi yake kwa 100%. Yes.
Mikoi, tukitoka kwenye hilo la hizi thank you ambao tumezishuhudia, huenda pia tutegemee kushuhudia thank you zingine. Unaliona hilo?
Yes, naliona. Naliona. Kikubwa ni subira. Kikubwa nini? Ni subira. Mimi nafikiri ukiweka subira kwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini klabu ndio itakayosema. Na ukitaka kugundua hilo lipo, na ndio maana nimesema katika wachezaji hao wote waliofanyaje? Waliotoka, waliopewa thank you. Wachezaji ambao waliokuwa kwa sasa kuitumikia Simba ni mmoja au wawili.
Unakwenda kumzungumzia Nabi Kamara, unakwenda kumzungumzia Pimpin
Kamara.
Wale waliotoka waliopewa thank you, wachezaji wa ndani, unapokwenda kumzungua Awesu Awesu, maana yake kwa muda huu wa ndani ya nini ya kikosi. Unapokwenda kumzungumzia Edwin Balua, hakuwa ndani ya nini ya kikosi. Unapokwenda kumzungumzia Omari Omari, hakuwa ndani ya nini ya kikosi. Niseme na nizungumze bila ya mashaka, thank you bado zipo ndani ya Simba.
Na zitaendelea. Mikoy, ukiangalia hizi thank you kwanza, wao wachezaji ambao unasema hawakuwepo ndani ya kikosi cha Simba, Awesu Ali Awesu, Omari Omari, Edwin Balua, kule walikotoka walikuwa ni nyota ambao walishawishi Simba hadi wakaamua kuwasaini, kufanya kuingia nao mkataba, lakini baada ya kuja Simba tunaona kama walikosa nafasi ya kuonyesha kile kitu ambacho wako nacho, ama walipewa nafasi walishindwa kuonyesha ubora wao. Nini kiliwafelisha baada ya kuingia ndani ya Simba?
Siwezi kwamba walishindwa na wala siwezi kusema kwamba hawakupewa nafasi. Kila mmoja alipewa nafasi yake.
Nini kinawafelisha? Wanatoka wakiwa moto kule walikotoka, wakija Simba kwenye klabu kubwa, mambo yanaenda tofauti kabisa Mikoi.
Ni swali zuri. Ni swali zuri, lakini mimi na imani kwamba mngeuliza wenyewe ndio wana majibu mazuri ya kujibu kuliko mimi. Lakini niseme kitu kimoja Salome. Juzi wakati niko Morogoro katika tamasha la Wape Tabasamu, bahati nzuri nilikuwa namzungumzia mchezaji mmoja, nazungumza naye, sipaswi kumtaja jina. Lakini ukija katika uasilia Salome, kuna maisha ya tofauti sana kati ya JKT Tanzania na Simba kwa wachezaji. Kuna maisha ya tofauti mno kati ya Mbeya City na Dar es Salaam Young Africans. Kuna maisha tofauti sana kati ya Kagera Sugar na Azam Football Club. Kwa hiyo unapokuja katika hizi timu kubwa, maana yake lazima ukubali unakwenda kukutana na maisha ya tofauti. Kama mchezaji hutaki kujitambua kwenye utambuzi wako, yawezekana ukifika katika hizi klabu kubwa unahisi kwamba wewe umefika na unahitaji kwenda mbele zaidi. Inawezekana moja ikawa sababu ya maisha wanayokutana nayo tofauti waliokotoka na kule ambako wanakokwenda. Yale maisha kuna muda inaweza akampumbaza mtu akajua kwamba mimi hapa ndo nimefanyaje, nimefika. Ni wasi vijana sana wanapokuja kwenye Simba na Yanga hizi pamoja na Azam. Kama focus yao ya kwenda mbele zaidi, wakifika katika hizi timu wanatakiwa waonyeshe jitihada zaidi ili kuona namna ambavyo wanakwenda mbele zaidi. Angalia hali ya kawaida, nenda kaangalie timu ndogo ndogo wakati zinasafiri, na nenda kaangalie hizi timu kubwa zinavyosafiri. Mfano mmoja mdogo, Simba, Yanga, Azam zina asilimia 99 mwaka huu kupanda ndege katika mashindano yote ya ndani. Ukiachia hizo timu Salome, fanya research timu hizo ndogo, timu gani ilipanda ndege mara 6 katika ligi ya NBC? Maana yake kuna maisha tofauti. Leo kama unasafiri kwenye timu ndogo, inaweza ikafika saa 7 ya mchana, dereva akaambiwa bwana paki kwa mama Mwajuma hapo tupige mchele. Mtu akapewa 5,000 ya kula. Lakini ukiwa Simba, Yanga, Azam, hoteli nyota 5 unapiga buffet. Kwa mimi naamini kuna muda mwingine vijana wanajisahau kutokana na namna ambavyo maisha yanavyokutana nayo.
Ndio kinachofaidisha.
Yes.
Mikoi, bado tetesi za usajili ziko za kutosha. Kuna mwamba kabisa anahusishwa na Simba. Inaonekana kama Simba wako serious, maana majina wanahusishwa nayo ni makubwa. Amechezea Mamelodi Sundowns ambako kule tayari wamepeana thank you. Peter Shalulile anatajwa kuingia kwenye viunga vya Msimbazi. Kisugu, unazungumzaje kuhusiana na hili kuhusishwa na mchezaji mkubwa ambaye amecheza Mamelodi Sundowns?
Kwanza mimi naamini kwamba ni kipindi cha tetesi hiki. Waandishi wa habari, katika kipindi cha msimu wenu kuamini na kuishi kwenye tetesi ni kipindi hiki. Sisi kwetu kule filibiladi inkana intadi ramuru wa mkugiro.
Kuna muda tunakuwa na msimu wa korosho, kuna muda tunakuwa na msimu wa mahindi. Leo waandishi wa habari, msimu wenu ni tetesi, lakini kinachonifurahisha zaidi katika tetesi zenu waandishi wa habari, mnatambua ukubwa wa Simba na ndio maana mnawahusisha na wachezaji wakubwa. Hivi leo mshabiki gani wa mpira kwenye bara la Afrika mchezaji anahusishwa na klabu yako kama Peter Shalulile alafu waumie katika nafsi yako? Binafsi ninachokiamini hiki ni tetesi, lakini katika tetesi hiki mimi naomba dua, maana yake natamani kumwona namna ambavyo Peter Shalulile anakwenda kuitumikia Simba Sports. Lakini wasi washabiki wa Simba wawe makini mno katika kipindi hiki cha tetesi. Inawezekana zikawa nzuri kwetu na zikawezekana zikawa mbaya kwetu. Kwa sababu gani? Leo hii kuna mtu ambaye amekaa huko, mindset zake zinamwambia Peter Shalulile ni mchezaji wa Simba. Kesho akilala akiamka hajamuona Peter Shalulile katika listi ambayo imetangazwa na nini? Na Simba. Maana yake hapa kuna kwenda kutokea ugomvi kati ya mshabiki wa Simba na uongozi wa Simba. Ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu Bwana Ngwame, jana alimpigia simu saa 4. Hiko nilichoniuliza wewe naye aliniuliza. Kwa hiyo waandishi, ninachokuombeni, najua mko kazini, lakini tafadhalini muwe makini, msende mkagombanisha kati ya management na mashabiki na wanachama wao. Lakini moja katika wanadamu ambao wanaomba dua sio mimi tu, hata ndugu yangu bosi wangu rais wa Dodoma Bwana Katenga, lakini na yeye anaomba dua kuona namna ambavyo Peter Shalulile anaitumikia Simba Sports. Sio Katenga tu, mama wa Demwai, Mama Doris aliniandikia message akaniambia, mdogo wangu nimesafiri, hizi habari za Peter Shalulile ni kweli? Nikamwambia hapana, tuendelee kuwa na subira. Kwa hiyo hizi ni tetesi, tuendelee kuwa na subira, lakini mimi na imani moja katika sajili bora zinakwenda kufanywa mwaka huu na Simba ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mikoa, tumalize na hili. Tulimzungumzia mchezaji ambaye inasemekana amemalizana na Simba Karetso. Na nilikuambia tetesi zinasema Young Africans pia waliingia kwenye hiyo vita ya kumwania huyo mchezaji, lakini Ali Shabani Kamwe amesikika akizungumza kwamba waliwaingiza chaka kuonesha kwamba wanamhitaji yule mchezaji na nyie mkaingia kwenye chaka.
Wakati nasoma darasa la tatu kulikuwa na hadithi ya ile sungura. Alipokwenda shambani alitaka zile ndizi. Sungura na ufupi wake alivyoruka akakosa kuzipata zile ndizi. Nini sungura alisema baada ya kukosa ndizi?
Sizitaki mbichi.
Sungura alikaa katulia, akaambia watu sizitaki mbichizi. Alisema. Lakini pia si kwa kuzungumza hivi, si kwa kujibu hivi kwamba nakiri kwamba yule mchezaji ni halali wa nini? Wa Simba. Mimi nazungumzia namna ambavyo mdogo wangu Ali Shabani Kamwe namlinganisha na sungura kile kitabu cha darasa la tatu wakati tuko shuleni tunasoma. Hiyo 1985 86 shule ya msingi Kijichi, nasoma kitabu cha darasa tatu namsoma sungura. Kwa hiyo niseme
Ali Kamwe
ni sungura ambaye alizungumzwa kwenye kitabu ambacho mimi nilisoma darasa la tatu. Nasikia kuna watu wamemleta mzungu mzee.
Unasikia kuna watu
wamemleta mzungu mzee.
Kina nani hao? Kina nani hao wameleta mzungu mzee?
Kuna watu wameleta mzungu mzee.
Unakumbuka na ile nyie mlete mzungu, mlete. Alikuwa anaitwa Dejan.
Dejan mmoja, mwanaume mmoja mwamba sana, mwamba sana. Kuna watu wamerudia hilo kulifanya. Lakini kikubwa tuombe dua inshallah.
Nani Mikoi?
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Kina nani wameleta mzungu?
Tunashukuru sana waandishi wa habari.
Wewe unahisi na wenyewe watapigwa kama ilivyokuwa kweli.
Juma ngapi?
Ijumaa.
Jumatatu njoo nioje nitakwambia kina nani.
Asante Mikoi.
Nashukuru sana.